Na niseme hivi, kichwa cha fundisho letu kitakwenda kama vile nilivyokwisha kuzungumza mara kadhaa, kikienda kwa jina hili kwamba uhubiri wa kifalme kanisani haujasaidia watu wote kanisani, ama uhubiri wa kifalme kanisani umesaidia baadhi ya watu, umenufaisha baadhi ya watu tu kanisani. Na kusudi la Mungu kutukusanya pamoja, hakutaka baadhi yetu tuwe bora, tuwe wakubwa, tuwe na mamlaka kuliko wengine, tujikute ni watu tunaojihesabia haki ya kuonekana wa maana, kuheshimiwa, kuogopwa, kutumikiwa. Mungu sio hivyo. Kwanza hata ye mwenyewe hakulenga hayo, hakufikiri hivyo, hakutaka hivyo, sio hivyo. Nilisema nilipodokeza kidogo karibia mwishoni mwa mwezi wa 12, nikasema utawala ulivyo sasa, ama Mungu alivyotaka sasa, kwamba tufanye ama tuhudumie ama tukae katika yeye. Alitaka tukae kishirika, kila mtu awe na uwezo wa kuuliza mahali asipoelewa, afanye kitu anachojua faida zake. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba uhubiri uliopo sasa ni uhubiri ambao mtume, mchungaji, askofu, nabii akisema amesema, hampaswi kuuliza. Na hata ndio maana kuna watu mpaka umemwona mtume, umemwona mchungaji, hata kama kuna swali la ziada, kazi ya ziada umeifanya, anakuambia hebu waone tu wao wengine, nao wengine hata wakujibu vibaya, yeye amemaliza. Nikwambie hivi, uhubiri ama ushirika wetu kanisani haukuwa kifalme. Nakumbuka hii ndiyo iliyonisababisha wakati mwingine nikajaribu kuangalia watu huku mitaani, nakuta kuna watu wamevishikilia vitu ambavyo havina maana yoyote, havina umuhimu wowote kwenye Biblia. Unapoambia Biblia inasema hivi, wanasema hapana, mtume wetu alisema hivi, mchungaji wetu alisema hivi. Na kuna uhubiri wa hubiri huwa mnasema mimi ni mpakwa mafuta, nikisema nimesema. Unajua mimi ni baba, nasema hakuna mpakwa matope, wote sisi ni wapakwa mafuta. Na Mungu amekugawia kwa sehemu kipawa hicho. Haujawa mkamilifu katika hicho kimoja unachokifanya, unafanya kwa sehemu. Hali kadhalika mimi pia na huyu mwingine pia kagawiwa kwa sehemu. Biblia inasema kwa kusudi la kufaidiana. Yaani haujawa bora kwa sababu ya kuitwa mchungaji, haujawa bora kwa sababu ya kuitwa nabii, haujawa bora kwa sababu ya kuitwa mtume. Kila mmoja akisimama kwa sehemu yake, sisi sote ni viungo katika mwili mmoja, na tunatakiwa kila tunachokifanya kiende kwa utaratibu, wote tujue faida zake, wote tunufaike katika hicho, sio wewe mmoja tu kwa sababu ya jina lako tu. Hapana. Ndio maana tangazo la kipindi hiki limezidi kusema kama katika uhubiri wako ulilenga kujinufaisha kwa namna yoyote, hakika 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 pando ulilolipanda litabomolewa. Inawezekana mambo haya yalikosa namna yote ya uelezaji katika vipindi vyote tulivyopita, yalikosa namna yoyote, kulikosa watu majasiri wa kuweza kuzungumzia, kwa sababu wakuu wa dini mna nguvu kweli, mna nguvu, ndio mliomnyonga Yesu, mna nguvu kweli, na kwa sababu hiyo hamtaki kuonywa, hamtaki kuwekwa sawa. Lakini hebu ngoja nikusomee baadhi ya maandiko ambayo yanataja sisi wote ni uzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, sisi wote, sio mmoja tu, ni ukuhani wa kifalme. Kufungulia katika Petro mahali fulani hapa, katika Petro mahali fulani hapa, Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa ngapi pale? Mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Biblia inasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita Mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Narudia, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bali ninyi nyote wote mlioamini wote, ukisoma kuanzia juu pale haizungumzii bali ninyi mitume ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Wote. Ngoja nikwambie, Agano la Kale ndilo ambalo kuhani aliingia peke yake patakatifu, na akitoka huko anakuja kuambia watu kwamba Mungu amesema hivi. Amina kuambia Agano Jipya, pazia la hekalu lilipasuliwa, mahala pa kuingia mtu mmoja. Sasa si mmoja tena anaingia. Yeyote anayenyenyekea, inatajwa atafutaye kwa bidii huona. Na katika Mithali 8 ikataja ya kwamba ninawapenda wanipendao, mstari wa 14 kama sikosei, ninawapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Yani ni agano, ni kipindi ambacho yeyote anayeutafuta uso wa Mungu kwa bidii atauona. Naam, katika Mathayo pia Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Sio hutekwa na mtume, hutekwa na wenye nguvu. Kila anayetunisha msuli wa rohoni, kila anayetunisha msuli huyo anao uwezo wa kuteka, na akiteka anavyo vitu vya kimbingu vya kumfaidia na kumsaidia mtu mwingine. Uhubiri wa kifalme huu uliokuja kanisani huu, unajua nimefundisha fundisho hili kwa sababu nimewakuta vijana fulani wako kuntukumu, hawaelewi chochote, hasira, chuki, uongo na tabia zote unazojua wewe unazijua. Wao zipo, lakini tu mavazi, inabidi mavazi ukumbuke sana kitambaa kichwani, ukumbuke sana. Kama mwongo sio shida, malaya sio shida. Yani kuna tabia fulani mhubiri anaamua kuwakunja watu kwa nje, kuwajaribu kuwafundisha kuutawala mwili kwa ukali, ambayo Paulo ameizungumza, na vikiachwa vitu vya msingi kabisa ambavyo Biblia ilivipa uzito na inasema kwa hivi ghadhabu ya Mungu huja. Baadaye utakuta ubishi umekaa ubishi kwenye siku ya kuabudu ni Alhamisi, ni Jumamosi, ni Jumapili. Li jamaa lenyewe lihuni. Ngoja niwaambie nyie, Mungu hakuwahi kuhukumu kwa sababu ya hiyo siku nani aliabudu siku nyingine. Ziko tabia na ambazo kuja kanisani zilikuwa zishughulikiwe, lakini kwa utawala huu wa kifalme inakuwa tu mtume mchungaji akisema amesema, no doubt, kuna kuuliza. Akisema amesema, usimuulize, usiseme chochote kwa habari ya kile alichokisema. Ni ufunuo, ameona peke yake. Ngoja niwaambie, ufunuo wote wa kimungu huthibitika kwa mtu zaidi ya mmoja. Huwezi ukabaki umeona peke yako. Hapana, hapana. Huwezi ukawa na maono ya peke yako, hamna kitu kama hicho. Biblia imesema tuwe na imani moja, imani moja, Bwana mmoja, Mungu mmoja. Kama mwelewe imani, uelewa mmoja. Kanisani wanakuwepo wengine wanyonge, wanyonge hasa wasio na hela, wanyonge, matajiri na wasomi ndo kidogo wana hekima. Mtu mmoja alileta ujumbe akasema, nataka kupokea neno la hekima kutoka kwa wakubwa. Wanasiasa wana neno la hekima. Hii dunia tuna njaa wahubiri. Ngoja niwaambie wahubiri, ndio maana hatuthaminiwi. Ndio maana hatuthaminiwi na serikali. Hii serikali na watawala hawa wanatuenjoy tu, kwa sababu wanatuona wao wenyewe wanagombania madaraka wapate kula. Sisi wenyewe tunapigana kweli kweli, tuone makanisa kwa ajili ya kula. Kwa ndio maana baadaye tunaanza, bwana, inabidi nisikie neno la hekima kutoka kwa wanasiasa. Ana neno la hekima mwanasiasa. Na kweli walienda bwana, wakienda pale wanaanza kutukanana. Hey, yule pale, hey, yule. Ndio neno la hekima hilo. Nasema wahubiri, kazi tunayo. Lakini kuna kitu ambacho nataka nizungumzie kilichotokana na uhubiri huu wa kifalme. Hiki kimekuja kupotosha ukweli wa kufufua na msukule.
Msukule inatajwa ni kufufua. Kwa sababu ngoja nikwambie, kufufua kwa sasa nadhani Mungu hawezi kuruhusu ufufue, kwa sababu alipotoka pepo tu umejiita sauti ya mbwa. Kwa sababu ulijiita mtume, ukajiita nabii, ukajiita mchungaji, ukaona yote hayo ni kama ame expire. Pepo alitikisika, umejiita sauti ya mbwa, sauti ya paka, sauti ya kuku. Mungu anakaa chini anafikiria, ukifufua mtu itakuwaje? Kwa sasa hivi asilimia kubwa kinachorudishwa ni msukule. Kinachorudishwa kwa sasa ni msukule. Lakini sasa nataka uelewe, nataka muelewe msukule ni nini. Yaani usije ukajikuta kwamba umetolewa msukule ili uwe msukule. Na wengi makanisani nyie ni misukule wa wachungaji. Maana ya neno msukule, maana ya neno msukule ni hii: ni mtu kuchukuliwa kwa ujumla wake. Mtu anachukuliwa kwa ujumla wake, ama unachukuliwa ufahamu wake na kutumikishwa kwa lazima na kutumikishwa kwa manufaa ya anayemtumikisha bila hiari ya anayetumikishwa, na anayetumikishwa hatapata faida yoyote katika kitu anachotumikishwa, iwe mtu au mamlaka. Ikikuchukua mzima mzima ikakupoteza kwenye ulimwengu huu, ama ikachukua ufahamu wako wewe kwenye ulimwengu huu upo, mwili wako unaonekana, lakini unayoyafanya mwenyewe huyaelewi faida yake, lakini kiujumla unajua kuna nguvu ama mtu ananitumikisha. Huo tunaita msukule. Kwa hiyo kurudisha msukule, msije mkadhani kazi ngumu kama vile mlivyoitukuza. Tafsiri nyingine, kurudisha msukule ni kuifanya akili ya mtu ifanye kazi sawa sawa, ifanye kazi kwa kujitawala, ikijua inachokifanya, matokeo yake na faida zake. So kwa kukurupushwa, kwa kuambia tu fanya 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 fanya, huo ni usukule. Mko watu wengi, mko makanisani sasa hivi ni misukule wa wachungaji. Wengi mlikuwa misukule wa majini, misukule wa wafanya biashara, misukule wa shetani, lakini leo hii mmetolewa mautini, mumeingizwa gizani, kwa sababu yako mengi mnafanya, hamjanufaika chochote, wala mtarajii faida yoyote. Mnaishia kuambiwa tu kwamba nimetembelea kanisa moja mahali fulani, kanisa moja nimeona vile ambavyo watu mnafanywa masukule, misukule. Nitembelea mahali fulani nikasema hapana, hapa sistahili kabisa hata kukaa, kwa sababu nikisimama kuhubiri hapa lazima ni uvuruge mkate wa mtu huyu mbele yake na mbele ya watu hawa. Yaani ili awachanganye watu watoe hela bila kutumia akili zao. Ni kwamba ghafla anaongea, ghafla mafuta kaweka pembeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema hivi, Mungu ameshuka 2015, Mungu ameshuka. Haleluya, haleluya, shangilia kwa Bwana. Inua mikono juu, weka mkono mfukoni, toa sadaka yako, inua mkono juu. Haleluya. Oh, inua mkono juu. Naombea sadaka yako sasa, naombea sadaka, naombea. Hapana, sasa nasikia ufunuo. Mungu anasema gawa bahasha, inua mkono juu, shangilia kwa Bwana. Haleluya, haleluya, shangilia kwa Bwana. Haleluya. Haya, haya, bahasha zimekuja haraka haraka, kumbe wamesongana mchungaji wake pale. Bahasha zimekuja haraka haraka. Nasikia kumwagia mafuta kwenye bahasha, kamwagia. Oh, haleluya! Kabla watu akili zitatulia, simama haraka haraka, njoo uchukue bahasha. Wakainuka wawili tu, wengi wakajua huyu muhuni bila shaka anafanyaga hivyo. Wakainuka wawili. Oh, 2015 sio mwaka wa kubembeleza. Dondosha bahasha mbele ya chombo cha sadaka. Sio mwaka wa kubembeleza. Sio kubembeleza. Unapotoa sadaka utachukua bahasha ili watu waogope watakapokuwa wanazikanyaga, waogope kuzikanyaga wanapotoa sadaka. Bwana, wale jamaa kiboko. Wale jamaa kiboko, nikaona kabisa wanapita pale bahasha, wanalisogeza tu na mguu kwa pembeni, hawachukui, wanatoa tu sadaka. Ila mimi nilikuwa na sadaka fulani mfukoni, ilibidi nirudishe. Kwamba wewe unatufanya sisi misukule. Yaani tunataka tutoe sadaka kwa kutumia ufahamu wako wewe. Tutoe sadaka kwa kuvurugu akili na wewe. Kumbuka ziko njia nyingi za kuivuruga akili yako. Iko mikerere mingi inayofanywa na wahubiri. Hasa ni watahadharishe wahubiri kutoka Kenya. Kama mchungaji wako kamwalika mhubiri kutoka Kenya, munalo. Kenya nimemshuhudia mtu mmoja, wako pengine na wengine, ila akija Mkenya yoyote, bwana, weka 5% ziongezekee kidogo. Mkenya mimi nimemuona Kiande ndo niliona akihubiri injili ya wokovu. Sijui na wengine pengine umewaona kwingine. Sikwambii Kenya yuko Kiande peke yake huko, lakini Mkenya na akili nyingi ya kukufanya uwe msukure. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, niwaambie uhubiri wa kifalme, Mungu hajataka tutolewe misukule kwa shetani, tutoke gizani na tuingie peponi, tuingie mautini. Hapana, tunatoka jumla. Kwanza kabisa niwaonye wahubiri hao, wewe si mtawala, upaswi kuwa mtawala wa imani ya mtu. Chochote unachomwambia kufanya, unachomwagiza, unachomwambia ni neno la Mungu. Hakikisha ayaone manufaa yake, sio wewe atoe kwa imani. Wewe unapokea vya macho macho, wewe unanufaika live, yeye asubiri kwa imani. Acheni kuwafanya watu misukule, acheni kwa fedha hizo. Mnaambia watu watoe fedha zinazowauma, toa tu zinazokuuma. Mungu anakwenda kubariki ukitoa kinachouma. Hiyo ni sadaka ya Kaini. Amembariki nani? Amembariki nani aliyetoa kwa kuumia? Amembariki nani? Katika Wakorinto wa pili 9, Wakorinto wa pili 9, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Uhubiri wa kifalme, uhubiri wa kifalme unawanufaisha wachache. Leo kanisani hamna maswali. Akisema mtume amesema, akisema mchungaji amesema. Ndio maana makanisa sasa hivi kanisa linafanana na mtu, wakati Kristo alitaka tukue kufikia kimo chake. Leo makanisa yanafananiana. Mtu ukienda kuhubiri injili ya Kristo anakuambia hiyo sio ya kanisa letu. We, kanisa lenu, kanisa lenu, mbona mtume yuko kinjanja tu yule? Tufuate ya mtume wako, tufuate ya Biblia. Sikia Biblia inazosema katika Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 7 inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Soma katika nyaraka za Musa alipokuwa anaagiza sadaka yote kuitoa, hakuwahi kutoa, hakuwahi kuambia kuwachanganya watu akili. Oh, 2015, 2015 mtakwenda kuolewa, mtakwenda kutengeneza magari, mtakwenda kuwa na nyumba nzuri. Toa, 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 toa. Hey, njoo gusa kitambaa hiki, gusa, gusa kitambaa. Hey, gusa upindo wa koti langu. Ngoja nikwambie, unawafanya watu kuwa misukule. Na ni kweli umewatoa kwenye aina moja usukule, sasa ni misukule wako. Kama kuna mtu, kuna mambo unayafanya kanisani kwenu hauoni faida yoyote kwa sababu ya vitisho vitisho tu na tishio tishio, jua tu wewe ni msukule wa mchungaji huyo, ni msukule wa dini hiyo. Wako maaskofu mnawaagiza wahubiri wenu vitu vingi vibovu. Nimesema mi baba, Bwana, Biblia imesema zijaribuni, zijaribuni hizo roho, msiamini kila roho, pimeni mambo yote, yajaribuni mambo yote, sio yanayotoka tu kwa Mbarikiwa, yajaribuni yote yote yote, hata kama ni ya mtume wako, yajaribu yote, yajaribu yote, yapime yote. Lakini sasa Bwana, Bwana, Bwana we, Bwana, ngoja wiki ijayo nitakusomea vizuri andiko hili, somea vizuri andiko hili, achilia mbali lile la Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema zipimeni hizo roho. Lakini kuna andiko katika Wakolosai ama Wathesalonike mahali hapa linasema kwamba msitweze unabii bali zijaribuni hizo roho, chukueni yaliyo mema, kataeni mabaya. Nitakusomea wiki ijayo, kae vizuri. Yaani sio kila nayeropoka tu. Kuna wahubiri mnaendeshwa kweli, wachungaji mnaendeshwa kweli. Sasa hivi ukisha sajili kanisa ukaitwa askofu, ni kadiri, ni kadiri, we ni kukamua tu, wananufaika chochote hujui, we ni kuagiza tu. Mwisho wa mwezi huu nataka mchango wa taifa 20,000 20. Kanisa linasumbuka, watu wanataabika, mchungaji anaishi kwa shida, watu wanaishi kwa shida. We ni kuagiza tu, wewe ni usukule. Hata kama umemsaidia kuna suka mahali fulani, lakini umemfanya kuwa msukule. Kibiblia inapasa mtu anapofanya chochote chochote afanye kwa utashi wake, tena afanye kwa utulivu na kwa utaratibu. Sio lazima aharakishwe, sio lazima afanye leo leo. Nimeiona jehanamu inakuja, laana inakuja leo leo, mguse Bwana leo, ripata kata. Acheni kuwatisha watu. Mungu ni wa utaratibu. Mungu angetuendea haraka kiasi hicho tungeonekana wapi? Ni wa utaratibu. Ngoja nikusomee maandiko haya Paulo ambaye alisema sisi sio watawala wa imani. Tunapokuwa wachungaji, unapokuwa mchungaji hupaswi kuwa mtawala wa imani ya mtu, bali msaidizi. Msaidizi wa imani yake, sio mtawala wa imani yake. Unamsaidia tu kwa sehemu. Somea andiko hili niweze kumaliza mahali fulani. Somea andiko hili katika Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 24. Anasema si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu wenyewe mnasimama. Paulo huyu anayejipambanua, anayejiita ambaye ni kweli ni mzazi wa Korinto, ni mzazi wa imani yao, lakini anasema si kwamba tunataka kutawala imani, sisi ni wasaidizi wa imani. Tunapaswa kusaidia imani ya mtu, wala sio kutawala imani yake. Akufuate kokote unakokwenda, no. Mpe nafasi ya kuyapima yote unayoyafanya, mpe nafasi. Na wewe unayeongea, ninayeongea nawe wakati huu, nasema yote yanayoendelea kanisani kwenu yapime. Ukiona machafu kaonye, hawasikii, toka, ndo usalama wako. Lakini vinginevyo utasema, ukisema kwamba hapa hapa kwenye dampo nitakuwa nakula hivi hivi kwenye redio naendelea vizuri, huko kwenye dampo utaendelea vizuri, wewe utaishi muda mrefu. Mahubiri ya redio ya kama yanakusaidia, huko mahali unaonya waache tabia fulani, waache, toka kwenye dampo, toka. Ndo usalama huu unaouona. Tulianza kwa makanisa yenye baraka kubwa, makanisa yenye baraka kubwa, baadaye wakaanza kufanya dampo. Bwana, wote ambao walibaki kwenye mazingira yale mpaka leo hii wengi ni marehemu. Usalama huu leo unapongeza kwamba ni injili iliyoshiba, ni baada ya kutoka kwenye madampo. Nakwambia tena kwa kishia, usiamini kila roho, usipokee kila neno, kwa sababu ni mtume, ni askofu amesema. Hata kama mwaka jana alisema vizuri, hata kama wiki iliyopita alisema vizuri, leo akisukumwa na shida za mke wake nyumbani, mke wake anataka waksi, yeye anataka suti, sio anataka gari zuri, anakuja kuporojoa kanisani. Pinga kwenye moyo wako, na hatimaye nenda kamuulize, mchungaji sio. Akikwambia unapanda, unabishana kuhani wa Mungu, unabishana mpako mafuta, sema mafuta uliopakwa ndo niliyopakwa. Ukipotoka lazima unyoshwe, utafika mbali. Kwa vyovyote vile atakwambia una kiburi, unaanza kumpanda kuhani kichwani, atakwambia hivyo, aidha atakufukuza. Lakini hata wakati mwingine kabla atakufukuza, ni kuja kuhubiri hapa, maamuzi makubwa yatatokeza matokeo makubwa. Wakati mwingine kubarini hata kuwa peke yako, lakini usimamie imani. Sio kwamba na wewe uanze uaskofu, atafuta kanisa likulee. Ukianza uaskofu utatoka na mbegu hiyo hiyo. Ndio maana wengi wanatoka wanasema hapana, nataka kuwa huru, nakandamizwa kweli, naminywa kweli, nataka kuwa huru. Akitoka kule mwingine akijiunga anamfanya msukule. Ni kwa sababu unatoka chini ya chini, chini ya mamlaka fulani, unachukua mamlaka ukiwa na mifumo ile ile. Ukitoka pale na wewe wanaokuwa chini yako inakuwa misukule. Ndio maana kila asilimia kubwa, kila askofu, kila mchungaji, asilimia kubwa sasa walio chini yake misukule yake. Wasiulize, wasihoji, wasifuatilie chochote katoka nacho wapi. Akisema amesema. Lakini naonya kwa jina la Bwana, ninaonya, ninaonya. Na ni moja maandiko, ni moja vipindi utavikumbuka milele. Ninaonya uhubiri wa kifalme kanisani, nasema utoke. Yesu alikuwa na muda wa kuhojiana wanafunzi wake, wasipomwelewa wanamuuliza kwa nini ufanye hivi? Hata mengine alisema mtaelewa baadaye. Alikuwa na kauli nzuri ya kuambia hivyo, mtaelewa baadaye. Kwa sababu gani? Na walikuja kuelewa. Ninawaonya kwa jina la Bwana, mulio misukule, Mliofanya watu kuwa misukule, waache huru watu wa Mungu, saidieni imani zao. Baba ni sifa, sio kujiita tu mi baba, ni sifa, ni sifa. Ukiwa na matendo ya ubaba ukawalisha wakashiba, watakuita baba, watakuheshimu bila gharama kubwa, watakuamini na kukuelewa na kutembea katika unachokifundisha bila vitisho. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Wiki ijayo tena.